Yesu Kristu. Bwana Yesu asifiwe. Mwenyezi Mungu, naomba uweze kutubariki sote, mimi pamoja na mtazamaji wangu. Naomba uweze kutujalia afya njema, naomba uweze kutufungulia milango yetu ya baraka na milango ya neema, lakini pia naomba uweze kutusaidia tuweze kukutambua na tuweze kulishika neno lako, kwa sababu bila neema yako ni vigumu kulitambua na kulifahamu neno lako. Bwana ndiye mchungaji wangu. Mwenyezi Mungu ndiye mchungaji wetu, hatutapungukiwa na kitu. Tunasoma Zaburi 23 kuanzia aya ya kwanza mpaka aya ya 6. Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Katika malisho ya majani mabichi hunilaza, kando ya maji ya utulivu huniongoza. Hunihuisha nafsi yangu na kuniongoza katika njia za haki kwa ajili ya jina lake. Naam, nijapopita katika bonde la uvuli wa mauti, sitaogopa mabaya, kwa maana wewe upo pamoja nami, gongo lako na fimbo yako vyanifariji. Huandaa meza mbele yangu machoni pa watesi wangu. Umenipaka mafuta kichwani pangu, na kikombe chako kinanifunika. Hakika wema na fadhili zitanifuata siku zote za maisha yangu, nami nitakaa nyumbani mwa Bwana milele. Jifunze kitu kutokana na Zaburi 23 kuanzia aya ya kwanza mpaka aya ya 6. Katika neno hili Mwenyezi Mungu anatuambia yeye ndiye ngome, yeye ndio mlishi wetu, hutuepusha na majaribu mbalimbali. Yeye hutulisha, hutunywesha na hutulinda. Tunatakiwa kumshukuru kwa kila jambo kwa sababu yeye ni mweza yote. Mwenyezi Mungu akubariki na akutie nguvu. Amina.